Wakati baadhi ya wakazi wa Kawe wakitumia fursa ya uwepo wa Kanisa la Inuka Uangaze la Nabii na Mtume Boniface Mwamposa, imebainika wapo waumini wanaotoka mikoani wakikabiliwa na adha ya malazi, kukosa faragha na kuhatarisha afya zao. Mwananchi katika uchunguzi wake imebaini mitaa ya Ukwamani na Mzimuni kuna nyumba zinazolaza waumini hao. Kwa wastani nyumba moja inalaza hadi watu 60 kwa wakati mmoja, wakubwa kwa wadogo, wakiwemo watoto wenye umri chini ya miaka 5. Kutokana na idadi kuwa kubwa ya watu, vyoo vilivyopo havitoshelezi mahitaji, hivyo kuhatarisha afya na usalama wa watumiaji wake. Malipo ya malazi hutozwa kulingana na aina ya nyumba na nyumba, ikianzia Sh1,000 hadi 6,000 kwa usiku mmoja. Mbali ya wanaolala ndani, wapo pia wanaolazimika kulala nje hadi pakuche. Kwa anayehitaji shuka moja hukodishwa kwa Sh1,000, huku anayehitaji kuoga hulazimika kulipia Sh500. Licha ya baadhi kuibiwa hasa simu, wakati mwingine ndani ya nyumba au vyumba unaweza usipate usingizi kutokana na watu wanaosumbuliwa na pepo. Kwa mujibu wa mzee Salum Silanga, si jina halisi, ambaye ni mkazi wa Kawe, waumini wanaolala wanafanya hivyo ili kuwahi viti vya mbele wakati wa ibada ya kwanza Jumapili inayoanza saa 1 asubuhi. Kwa mujibu wa Silanga, waumini huanza kufika kanisani hapo saa 8 usiku. Akizungumza mtaa wa Mzimuni, anasema ni kama vile kusema mgeni aje mwenyeji apone. Wakati mwenye nyumba wameacha kupangisha kwa mwezi, badala yake huzitumia nyumba hizo kulaza waumini. Namnukuu, fursa hii imekuja baada ya Mwamposa kuweka walinzi kanisani kuzuia watu kulala eneo hili, hivyo walianza kuja kulala huku na wanalipa kwa siku, amesema mwananchi huyo. Anasema katika nyumba moja hulala watu wengi huku wamiliki wakiwapatia mikeka. Wakati hayo yakifanyika, sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 kifungu cha 79 kinaeleza haki, wajibu na taratibu za upangishaji wa ardhi, nyumba na sehemu ya malazi. Kifungu hicho kinasisitiza mkataba wa upangishaji unapaswa kuwa wa maandishi na kuainisha masharti ya upangishaji. Ni dhahiri kwamba kinachofanyika katika eneo hilo kinakiuka sheria. Alipotafutwa mkuu wa wilaya Kinondoni Saadi Mtambule mwishoni mwa Novemba 2024, aliahidi kufuatilia jambo hilo, kulifanyia kazi na kulichukulia hatua. Namnukuu, nyumba za kulala wageni zina utaratibu wake. Si kila nyumba inaruhusiwa kulaza wageni. Tunafahamu wakati mwingine matendo ya kikatili yanafanyika nyumbani kwa kuwakaribisha watu usiowajua, amesema mkuu huyo wa wilaya. Mtambule amesema kupokea watu wasiojulikana ni hatari kwa usalama wao, kwani kuna uwezekano wa kupokea watu wengine wenye tabia za kihalifu. Namnukuu, tutapita hapo pamoja na viongozi wa mtaa, kata na jeshi la polisi, hasa mitaa ya Ukwamani na Mzimuni. Tutaongea na wananchi ili kuzidisha mahusiano na kanisa. Lakini mitaa wanayoishi pia ni adui, akija asiingie ndani hadi wajiridhishe, amesema mkuu huyo wa wilaya. Mwisho wa kunukuu. Mtambule amesema walishakaa na Mwamposa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo hayo. Mwananchi imemtafuta Mwamposa bila mafanikio kuzungumzia swala hilo. Hata hivyo, mmoja wa viongozi wa kanisa hilo aliyeomba kutotajwa jina kwa kuwa si msemaji amesema baada ya kikao na serikali walianza utekelezaji wa kuwakataza watu kulala maeneo ya viwanja na ndani ya kanisa kwa ajili ya usalama wao. Namnukuu, kwa sasa tumeweka walinzi wanaozunguka kuhakikisha watu hawalali eneo la kanisa kwa ajili ya usalama wao baada ya kutokea matukio kadhaa yakiwemo ya uporaji na ubakaji, lakini bado kuna watu hawakubali, amesema mtu huyo ambaye hakutaka jina lake kufahamika. Mwisho wa kunukuu. Kutokana na hali hiyo, amesema wapo wananchi wanaokaa maeneo ya jirani na wameamua kupangisha waumini wanaofika katika ibada ili kuwaweka katika usalama. Namnukuu, si kila anayepita humu ni mzuri, wengine ni waovu na hatuwajui kwa kuwatazama, kwani watu hawajulikani. Hilo tunawasisitiza kila wanapofika kanisani, amesema mtu huyo. Uchunguzi wa Mwananchi umebaini inapofika kwenye nyumba unakaribishwa na usimamizi wa hali ya juu. Anayekusimamia anapokea wageni, anakusikiliza na kukuuliza jina, kisha kukutajia gharama ya malazi. Namnukuu, kulala nje ni Sh1,000 na ndani Sh2,000. Kwa hiyo ni uamuzi wako, ukishachagua unalipa, alafu unaangalia sehemu yenye nafasi, unaweza kulala hapo hata kwenye benchi luksa, anasema msimamizi katika nyumba moja. Ukishachagua pa kulala unalazimika kulipia kwanza. Kwa wanaolala nje wanachanganyika na wanawake na wanaume ambao hutumia mikeka. Kama kuna mtu anahitaji kuhifadhiwa simu alete, maana kila mmoja Ana shida zake, usimwamini uliyelala naye. Kama unaweza kuitunza basi baki nayo. Ni matangazo yanayotolewa na wasimamizi wa nyumba hiyo. Mwisho wa kunukuu. Kutokana na wingi wa watu wanaokuwepo kwenye nyumba hiyo, huduma ya choo na ni ya kusubiriana, baadhi wakijisaidia kwenye vichochoro. Katika baadhi ya nyumba hutumika vyoo vya shimo. Ni ngumu tunapokuwa wengi, hali ya vyoo na bafu inakuwa mbaya. Kuna wakati tunatumia vyoo kwa zamu, jambo linalosababisha kero kubwa, anasema Mwanaidi Hamisi aliyefika kuhudhuria ibada akitokea mkoani Tanga. Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa Mwanaidi, katika nyumba aliyolala kuna ndoo ya maji na kila mwanamke aliyelala hapo alitakiwa kuwa na chupa ambayo aliitumia kuchota maji na kwenda nayo msalani. Namnukuu, humu ndani choo ni kimoja na tunalolala nje ni wengi, foleni imenifanya nitoke nje, tofauti na waliolala ndani, wapo wachache, foleni yao haiwi kubwa kama yetu, anasema Mwanaidi. Mwisho wa kunukuu. Matias Moga kutoka mkoani Iringa amesema ana mwezi mmoja tangu alipofika kanisani hapo ili kupata ufumbuzi wa changamoto zinazomkabili. Namnukuu, nimemaliza chuo tangu mwaka 2014, fani ya ualimu. Wadogo zangu wote wamepata ajira na kaka zangu kasoro mimi. Nasema ukweli, najisikia vibaya, nimebaki kama mkiwa, amesema Moga. Mwisho wa kunukuu. Silvelius Mwaluka, mkazi wa mkoani Katavi, amesema ana mwezi mmoja tangu alipofika kanisani hapo kuiombea familia yake inayosumbuliwa na maradhi. Amesema wengi wao wanaolala katika maeneo hayo wanakabiliwa na matatizo ya kifamilia ikiwepo mifarakano ya mke na mume, madeni, maradhi yasiyoisha na kasoro za ajira. Namnukuu, nikisikia tangazo la ibada ya kufunguliwa na kuja bila kuwaza, nipo tayari kutumia gharama kwa ajili ya hilo tu. Kama sasa hivi nina madeni, sijui pesa nimefanyia nini na nimefarakana na watoto wangu, sijui nitatatua vipi changamoto hizi, anaeleza mama ambaye hakuwa tayari kutajwa jina lake. Baadhi ya wakazi wa eneo hilo wameeleza wasiwasi wao juu ya kupokea wageni wasiowafahamu. Na nukuu, hatuwajui hawa watu wanaokuja kulala hapa kwa siku moja, ni vigumu kujua kama kweli wamekuja kwa nia njema au wana mambo mengine, amesema Omari Seifu ambaye ni mkazi wa eneo la Maringo. Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa Seifu, licha ya kuwapo fursa za kiuchumi, hali hiyo inahitaji uangalizi mkubwa ili kudhibiti masuala ya kiuhalifu. Wakati huo huo, Anastasia Maganga mwenye umri wa miaka 45, mwenye nyumba eneo la Masai, amesema mahitaji ya malazi wakati wa ibada ya Jumapili, Jumatatu na kipindi cha matukio makubwa imekuwa fursa kwake kwa kuwa ana uhakika wa kuingiza kiasi cha fedha. Namnukuu, huwa napokea watu wengi tu wakati wa ibada za nabii. Wengine wanakuwa na uwezo wa kulipia kitanda, wengine mikeka na magodoro. Kwa siku kama mbili hivi ninaweza kupata hadi shilingi 100,000. Mwisho wa kunukuu, amesema mkazi huyo wa eneo hilo. Amesema wanaolipa shilingi 1,000 wanalala kwenye mikeka ya nje, shilingi 2,000 wanalazimika kulala sebuleni na chumbani, huku wanaolipa shilingi 5,000 wakilala kwenye magodoro na kitandani. Anastasia anasema wanakodisha mashuka kwa wahitaji na hasa wanaume hulazimika kulipia kiasi cha shilingi 1,000. Wakati huo, Salum Hamduni ambaye nyumba yake ina vyumba vitatu na uwanja mkubwa amesema idadi ya wageni huwa kubwa kiasi cha kumlazimu hata kuwashawishi majirani zake wakubali kuwapokea. Namnukuu, ni fursa nzuri kwetu, lakini changamoto pia kwa afya zetu, maana watu tunawakaribisha ni wengi na choo ni kimoja, na hapa wapo wasafi na wachafu, kila mmoja ana tabia zake, amesema na kuongeza kuwa suala la kuhakikisha usafi linakuwa gumu kutokana na idadi ya watu kuwa kubwa. Namnukuu, najaribu kadiri ya uwezo wangu kuweka usafi, lakini ukiwa na wageni zaidi ya 50 ni changamoto, amesema mwananchi huyo. Wakati huo, daktari katika hospitali iliyopo wilaya ya Kinondoni, Rashidi Hamisi, amesema kusongamana kwa watu kwenye nyumba moja kunakuwa na uwezekano wa kusambaa kwa magonjwa ya kuambukiza kwa njia ya hewa, magonjwa ya tumbo na magonjwa ya ngozi. Namnukuu, magonjwa ya mfumo wa hewa kama kikohozi yanaweza kusambaa haraka pale watu wengi wanapokaa eneo dogo pasipo uingiaji mzuri wa hewa. Hali kama hiyo pia inachangia kupungua kwa ubora wa usingizi kwa wageni, jambo ambalo linaathiri afya zao, amesema daktari huyo. Daktari huyo amesema watoto wanakuwa kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi ya magonjwa kwa njia ya hewa kutokana na uingiaji duni wa hewa katika maeneo yenye watu wengi. Dr. Rashidi amependekeza umuhimu kwa wenye nyumba kuwa na utaratibu maalum wa usafi, ikiwemo kuhakikisha vyoo vinasafishwa mara kwa mara na kutoa maelekezo kwa wageni kuhusu masuala ya kiafya na usafi wa mwili.
Uchunguzi wa Mwananchi umebaini unapofika kwenye nyumba unakaribishwa na msimamizi anayepokea wageni, anakuuliza jina kisha kukutajia gharama ya malazi. Na nukuu, kulala nje ni shilingi 1,000 na ndani shilingi 2,000, kwa hiyo ni uamuzi wako. Ukishachagua unalipia, halafu unaangalia sehemu yenye nafasi, unaweza kulala hapo hata kwenye benchi luksa, anasema msimamizi katika nyumba moja iliyopo eneo hilo. Ukishachagua pa kulala unalazimika kulipia kwanza. Kwa wanaolala nje wanachanganyika na wanawake na wanaume ambao hutumia mikeka. Na nukuu, kama kuna mtu anahitaji kuhifadhiwa simu alete, maana kila mmoja ana shida zake, usimwamini uliyelala naye. Kama unaweza kuitunza basi baki nayo. Ni matangazo yanayotolewa na wasimamizi wa nyumba hiyo. Mwisho wa kunukuu. Kutokana na wingi wa watu wanaokuwepo katika nyumba zilizopo maeneo hayo, huduma ya choo ni kwa kusubiriana, baadhi wakijisaidia kwenye vichochoro. Katika baadhi ya nyumba hutumika vyoo vya shimo. Na nukuu, ni ngumu tunapokuwa wengi, hali ya vyoo na bafu inakuwa mbaya. Kuna wakati tunatumia vyoo kwa zamu, jambo linalosababisha kero kubwa, anasema Mwanaidi Hamisi aliyefika kuhudhuria ibada akitokea mkoani Tanga. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa mwendelezo kuhusiana na habari hiyo.